Mambo ya msingi ambayo nitaanza kuongea kinabii. Mimi ni nabii, mimi sio mchungaji, mimi sio askofu, askofu yule pale.
Kinachofanyika hapa ni Mungu wa kweli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndiye Mungu wa Baba GeorDavie.
Natokea sehemu za Kigali, Rwanda, pale Kimironko, nikaona nifike mahali hapa Arusha kupokea upako na nguvu hii.
We greet you from the USA today. I love Prophet GeorDavie.
Mheshimiwa Nabii GeorDavie ni anazungumza, inaonekana kama maagizo aliyopewa na Mungu. Haogopi, anaonekana ni mtu anayejiamini, kazi anayoifanya anaifahamu vizuri. Kwa hivyo anakuja tu kutamka kitu ambacho amepewa, yani kama anavyosema na kufungua. Haombi sana, hafanyi kazi kubwa sana ya kumwombea mtu mmoja, anamwambia mtu neno lake la Mungu, anaondoka anamfuata mwingine. Kwa hiyo kazi inakuwa nyepesi.
Ninachotaka kuwasihi, muombeeni Baba, hii sauti Mungu aihifadhi Tanzania. Hivi sasa Kenya tunalia kwa sababu Mungu alitupa watumishi, lakini hatukujua kuwatunza.
Maneno machache, kazi kubwa. Na mimi nimeziona kazi hivi, kumbe ukilishika lile neno analolitamka unafunguka.
Na mpendwa mtazamaji, tunakukaribisha katika mazungumzo ambayo tutaweza kuzungumza mahali hapa, lakini kitu ambacho tutaweza kuzungumzia, tutazungumzia ziara nzima ya Baba Mheshimiwa Nabii Dr. GeorDavie ambayo aliweza kuifanya tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka wa 2013. Mimi kwa majina ninaitwa Christina Ndagire.
Mimi naitwa Daniel Mngoma Dikom, na kusihi mpenzi mtazamaji tuendelee kuwa pamoja na katika majadiliano haya ama mazungumzo ambayo yanalenga moja kwa moja katika ziara ya Baba Mheshimiwa Nabii Dr. GeorDavie kama Christina ambavyo ameweza kutambulisha hapa kuhusiana na ziara hii iliyofanyika tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2013 katika jiji la Arusha, hasa katika sehemu ya maduka ya biashara ya Shoprite.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Naam.
Na msikilizaji, tuna mambo mengi ambayo tutaweza kuzungumza, lakini ni mambo muhimu ambayo yaliweza kufanyika katika ziara hiyo, na kuna mambo ambayo yaliweza kuwashangaza watu ambao waliweza kufika katika ziara hiyo ambayo Baba Mheshimiwa Nabii Dr.
Naam.
GeorDavie kwa maagizo ya Mungu aliweza kumwagiza ili aweze kutembelea jiji la Arusha.
Nakumbuka kwamba nabii anapofanya vitu kama hivi ikiwemo ziara, ni kwamba ni kutokana na kile ambacho Roho Mtakatifu amemuongoza kufanya.
Ndio. Ndio.
Kumbuka kwamba mwaka 2013 wote huu tumekwenda, tumekuwa na ziara mbalimbali za mheshimiwa ambazo pamoja na hiyo ni pamoja na ziara ya Lemguru kama unakumbuka Christina.
Ndio. Sawa kabisa. Ehe, nakumbuka. Ndio.
Lakini tunafunga mwaka sasa 2013 kwa ziara hii hapa ya kubariki jiji la Arusha.
Kuja hapa, na hii ni ishara nzuri kwenu wote wakazi wa Arusha. Kwanza kabla sijatamka tamko ambalo Mungu ameniongoza kutamka, nataka nimtambue mstahiki meya ambaye yuko pamoja nami, amekuwa pamoja mstahiki meya wa jiji la Arusha. Naomba kwanza wasalimie. Shalom ndugu zangu wa Kenya. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa mko tayari niweze kutamka baraka kwa ajili yenu? Narudia tena, mko tayari niwatamkie baraka? Mungu ameniongoza kuja hapa, na hii jinsi mlivyojaa hapa mahali hapa ni ishara tosha kwamba mwakani Mungu atapanua mji wa Arusha zaidi. Mwakani mji wa Arusha utapanuliwa, utapanuka zaidi katika upande wa biashara. Natamka habari njema kwa wafanyabiashara wote, na natoa unabii kwamba siku zinakuja Arusha kutakuwa na maeneo ya biashara kama haya makubwa ya makubwa yaliyojaa kabisa biashara, ambapo kutakuwa na parking kubwa za magari kwa ajili ya watu wote, hamtaonekana kama mmebanana namna hii tena. Nataka nitamke baraka kwa Ajili ya mji wa Arusha, kwa wafanyabiashara wote mlioko hapa na mlioko mnaonisikiliza kwa njia ya vyombo vya habari, Mungu anarahisisha mzunguko wa fedha ili kwamba watu wa Arusha, kwa sababu nabii yuko Arusha, muweze kumiliki fedha zaidi. Mungu anarahisisha pia kwa ninyi ambao mmeajiriwa katika maofisi mbalimbali mpate haki zenu zote. Mungu anaijalia serikali yetu kuwa na uwezo wa kuweza kutimiza mambo muhimu ya maendeleo katika mji wetu na nchi kwa ujumla. Nataka nitamke pia kwamba ili uweze kufanya kazi vizuri, mwili wako lazima uwe na afya. Natoa baraka ya kuponywa magonjwa ya aina zote. Natamka pia wale wasiopata watoto, wenye shida ya kupata watoto, wajaliwe kupata watoto kuanzia sasa. Natamka ya kwamba wale waliofukuzwa katika kazi au katika mazingira mabaya, haki zao zikapotea, Mungu anawapa haki zenu kwa njia ya baraka. Kila mtu, hata wale wanao wajasiriamali wadogo, na watamkia kuanza kupanuka kimawazo kuanzia leo. Natamka kwamba kuanzia tarehe leo kwamba kutaanza kuwa na uwezekano wa kufungua biashara zitakazovutia watu. Mji wa Arusha ni mji uliobarikiwa, mji mtakatifu kwa heshima ya kwamba Mungu amemheshimu nabii. Sasa nawatamkia afya viongozi wetu wa mkoa, kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kurugenzi mbalimbali, mstahiki meya ambaye yuko na wengine wote wawe na afya nzuri. Kila mtu anaishi Arusha awe na afya nzuri, awe na muonekano mzuri. Kila mtu anaishi Arusha, hata kama alichukiwa kutokana na jinsi anavyoonekana, kuanzia tarehe leo uanze kupendwa kuanzia leo. Utaonekana ni mtu mwenye bahati nzuri, mtu mwenye neema kuanzia tarehe leo. Haya ni mambo makubwa ambayo Mungu ameniongoza kuyasema. Sasa nataka niongee kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote. Kwanza nataka niseme ya kwamba watumishi wa Mungu nawapa hongera kwa kazi ambayo mmeifanya mwaka mzima wa makanisa yote, madhehebu yote, bila kujali. Nabii huwa sio nabii wa dini fulani, nabii ni nabii wa watu wote kabisa. Kwa hiyo nataka niwatamkie sasa kwamba mwakani watumishi wa Mungu mtakuwa na nafasi ambayo Mungu atawapa kupanuka kwa nafasi nyingine tena, na watu watapata neema kutokana na maneno mtakayokuwa mnayatamka. Kwa maneno haya, Arusha mpo? Arusha mpo? Sasa muende mfanikiwe katika kila eneo. Wale ambao walikaa kwenye cheo cha aina moja muda mrefu, sasa nakupa nafasi ya kupanda cheo kwenye ofisi. Wengine mtapokea barua kutoka kwenye makao yenu makuu ya kazi kwamba sasa unaitwa kusomea kupanda cheo zaidi. Mwenyezi Mungu yuwe nanyi nyote, asanteni sana.
Kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu kwamba kweli katika Arusha na Tanzania tunaye nabii.
Mbali na watumishi wa Mungu ambao waliweza kufika katika eneo hilo hapo, mpenzi mtazamaji, lakini vile vile tulikuwa naye pia Gaudens Lyimo, huyu ni meya wa jiji la Arusha ambaye naye alimuunga mkono nabii kwa kuweza kufika katika eneo lile pale kuonyesha kwamba hata serikali inamtambua nabii kwa sasa hivi, kwa sababu unajua serikali pasipokuwa na mkono wa Mungu ni kazi kweli kweli.
Ndio. Ndio. Ah, ndio, ni kweli, kweli kabisa. Ndio. Ndio.
Namkumbuka msikilizaji mmoja aliwahi kusema kwamba nchi ikiongozwa na watu ambao hawamjui Mungu hauwezi.
Ni kweli. Ndio.
Lakini vile vile hata kiongozi ukimjua Mungu lakini ukaongoza watu wenye mapepo itakuwa ni kunyongana huko duniani.
Ehe. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo lazima serikali nayo itambue kwamba kunaye nabii na nabii anafanya kazi.
Ni kweli.
Christina, kuna jambo ambalo liliweza kushtusha watu hasa katika ziara hii hapo.
Ndio.
Unajua watu walizoea labda angekuja na gari na magari na vitu kama hivyo, lakini alikuja akiwa katika usafiri wa helikopta.
Ehe, ndio, ni kweli.
Ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi ni ule umati ambao uliweza kufika mahali pale.
Naam.
Na kwa ziara hii Baba Mheshimiwa Nabii Dr. GeorDavie aliweza kuja na helikopta yake ambayo kwa kweli kabla hajafika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu kuna watu ambao walifika mapema katika maeneo ya jiji la Arusha na hasa pale katika ile sehemu ya maeneo ya Shoprite pale ambapo umati wa watu uliweza kufurika pale, na ukiwaangalia wale watu walikuwa wana kiu na shauku ya kuweza kusikiliza nini Baba Mheshimiwa Nabii Dr.
Ya Shoprite, ndio.
GeorDavie anataka kutamka, matamko gani ambayo ataweza kuyatamka kwa ajili ya jiji hili la Arusha na hasa kwa wakazi ambao wako katika jiji hili la Arusha.
Naam.
Na tunaona mambo mengi yaliweza kufanyika hata kabla Baba Mheshimiwa Nabii Dr.
Naam, ni kweli.
GeorDavie hajafika katika maeneo yale. Watu walianza kuimba, watu walianza kumshukuru Mungu na kusema leo tuna hamu ya kuweza kuona kwamba nini kitaweza kufanyika mahali hapa.
Sogeza. Sogeza. Simama vizuri. Simamisha vizuri mwili. Naelewa kwa nini mmemfunga, najua kwa nini mmemfunga, najua sababu zote za kumfunga. Hakuna kitu nisichokijua. Hakuna kitu nisichokijua kuhusu maisha yake. Naelewa kwa nini mmemfunga. Haya, simamisheni mwili vizuri kwa ajili ya hukumu. Hapa, hapa, hapa. Achilieni. Nyanyueni tena mara moja. Nyanyueni tena mara moja. Ni saa ya hukumu sasa hivi. Kuanzia dakika hii, mwachie simame. Kuanzia dakika hii natamka ya kuwa uponyaji. Nyanyueni mara ya mwisho. Haya, kuanzia sasa mwili huu ni mali ya Yesu Kristo. 1, 2, 3, pe. Shwari huu. Free. Wewe msimamishe huyo. Msimamishe. Hapa, hapa, hapa. Kwenye macho, kwenye macho. Simamisha miguu. Hapa kwenye macho. Hapa kwenye macho. Hapa, hapa. Nyanyueni tena. Nyanyueni mwili. Sasa huyu dada nikiwaeleza historia yake itawashangaza. Yaani anafanya vitu vingi, anajitahidi kufanya kila kitu. Ni mtu anachapa kazi, anafanya mambo mengi, lakini haoni, juhudi yake ni kama inaishia hewani. Ni kama inaishia hewani. Lakini sasa hivi amefunguka sasa hivi. Sasa hivi amefunguka hapa. Yuko huru sasa hivi. Basi usilie. Nyanyuka, basi nyanyuka, basi nyanyuka, nyanyuka. Shika mkono wangu. Shika mkono wangu. Shika mkono wangu, nyanyuka. Basi nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Tayari umepona. Tayari, yani huu ni uponyaji kwa ajili yenu wote. Uponyaji kwa ajili yenu wote. Angalia, angalia. Angalia jinsi alivyochafuka namna hii. Ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambaye ameipokea. Lakini kuanzia sasa ameponywa yeye na familia yake. Wewe na familia yako mmeponywa. Basi mwacheni tu, mwacheni tu, mwacheni atimize moyo wake anavyotaka.
Mhm.
Alikuwa ameonyesha kwamba kuna kitu chochote, lakini kila mtu anakuja kwa wakati wake na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio. Mhm.
Lakini ilishangaza pia hata wateja wa maeneo yale.
Mm. Mm.
Unajua pale kuna biashara nyingi, kuna maduka mengi ya kibiashara.
Ndio. Mm. Mhm.
Sasa kuna watu mbalimbali wakiwemo wageni, wakiwemo wenyeji, watu kutoka nchi jirani ambao walikuwa wakifika pale.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kiukweli kwa umati uliokuwa pale, watu walikuwa wanashangaa, wanaulizana kuna nini hapa leo, ama nani ambaye anakuja.
Mhm. Ehe. Ndio.
Labda watu walikuwa wanafikiri labda rais anaingia Arusha na vitu kama hivyo, lakini kwa vitu ambavyo walikuwa wakiuliza watu waliokuwa pale, walikuwa wakiwajibu kwamba ni nabii wa karne ya 21, Baba Mheshimiwa Nabii Dr.
Mhm. Sawa kabisa. Ehe. Mm. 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 Mhm. Ndio. Mhm.
GeorDavie ndio anafika katika maeneo hayo kwa ajili ya ziara.
Ndio.
Na watu walikuwa wakizungumza mengi, unajua.
Mhm. Ndio.
Wengine nakumbuka Christina, kwa sababu mimi pia nilikuwa mmoja kati ya watu ambao tuliwahi tu kwa muda mzuri pale.
Mm. Ehe. Sawa kabisa. Mhm.
Watu walikuwa wakikaa katika vijiwe mbalimbali, hasa watu ambao walikuwa hawamfahamu nabii.
Ndio. Mhm.
Walikuwa wakikaa wakizungumza, nabii gani huyu?
Sawa kabisa. Mhm.
Mbona hatumfahamu?
Mm. Ndio.
Nabii anakujaje hapa? Anakuja kuja vipi?
Mm. Mhm.
Watu wote hawa wamekuja wamesimamisha biashara zetu.
Ndio. Ni kweli.
Unaona? Sasa kitu ambacho kilikuja kuwastaajabisha baadaye ni pale ambapo walikuja kusikia kwamba atakuja kwa njia ya helikopta.
Mm. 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 Mhm. Ah, sawa kabisa.
Kwanza kabisa kwenye idadi ya watu, unajua watu walikosa hata sasa chini walikuwa hawaoni, wanaona kwamba hawaoni.
Nakumbuka hilo tukio. Ehe. Mm. Kabisa.
Walikuja tena tukakumbuka enzi za Zakayo.
Mm. Ehe.
Unawakuta watu wapo katika miti mikubwa wakiwa wanamsubiri nabii, lau wamuone japo kwa sura, si kumgusa.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Kabisa.
Kwa sababu nakumbuka kuna kitendo kimoja ambacho pia kilitokea wakati nabii akiwa amefika katika ile eneo, wakati wa mwishoni mwishoni akiwa anaondoka, alitamani kuwagusa watu kila mmoja mkono, lakini watu walikuwa wanamng'ang'ania.
Mm. Ndio. Mm. Mhm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ehe.
Wanamng'ang'ania kitu ambacho kilikuja mwishoni, ikaonekana kwamba nabii wataweza sasa wakamletea shida, labda watu wa ulinzi, ikabidi, kwa sababu ulinzi ulikuwa mkali kweli kweli, jeshi la polisi na askari wa kutuliza mambo ya ghasia ghasia walikuwepo pia, lakini vile vile na yote hayo kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo.
Ndio. Sawa kabisa. Mhm. Eh. Kwa ehe, sawa kabisa. Wa mm. Mhm. Sawa. Ndio. Mhm. Mm.
Kwa hiyo wakamuondoa, wakabidi tu wampandishe kwenye helikopta, lakini alikuwa anatamani kufanya hivyo.
Ndio, sawa. Ni kweli.
Kwa hiyo watu walikuwa wengi, si kumgusa tu, bali hata kumuona tu kwa sura, basi ilikuwa inatosha kabisa.
Mhm. Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Watu walipanda kwenye miti wakiwa wanajaribu kuangalia kupata sasa nafasi ya kumuona nabii.
Mhm. Ndio, tunakumbuka kitu hicho. Nafasi ya kuweza kumuona, na ndio tukawa tunakumbuka ilifanyika kama vile tena Zakayo, tukakumbuka Zakayo, na hata pale watu wanauliza kwamba walipomuona Baba Mheshimiwa Nabii Dr.
Naam.
GeorDavie yuko mahali pale, watu wakawa wanauliza wanasema kwamba labda kuna nini hapa kinaendelea. Yaani inakuwa kama vile kwenye Biblia wakati watu wanauliza mahali hapa kuna nini?
Naam.
Wanasema Yesu wa Nazareti anapita.
Ndio. Anapita.
Unaona, kwa hiyo sasa ilikuwa haina tofauti kama tukio hili ambalo liliweza kutokea katika ziara hili.
Naam. Naam.
Ila nakumbuka Dikom, kuna mama mmoja alikuwa naye aliweza kufika mahali pale akaweza kuuliza kwamba hivi ni kwa nini watu wanampenda sana Baba Mheshimiwa Nabii Dr.
Naam. Mhm.
GeorDavie, mbona umati huu ni mkubwa sana eh? Lakini kwa bahati nzuri mimi niliweza kumuona huyo mama, nikamwambiaje, usione watu wanampenda mtumishi wa Mungu Baba Mheshimiwa Nabii Dr. GeorDavie ni kwa sababu wameweza kufunguliwa, wametolewa katika vifungo mbalimbali. Kwa hiyo wana kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake.
Mm. Naam.
Na unavyoona watu wanampenda, watu wanamshangilia. Kwanza pia mtumishi wa Mungu ana moyo wa upendo, unaona, na mpaka amefika katika hili jiji la Arusha mahali hapa kuweza kuwatamkia watu wengine baraka eh?
Naam. Mm.
Na unajua siku zote kwamba nabii anapotoka sehemu kuingia katika mji, kumbuka anakuwa si nabii wa watu fulani tu, anakuwa ni nabii wa watu wote.
Mm. Ehe.
Yani naweza nikasema watu wote wenye mwili.
Naam.
Unaona, na tunaona katika ziara hile pia watumishi wa Mungu waliweza kufika mahali pale. Mimi ninakumbuka kuna mtumishi mmoja aliweza kusema kwamba sasa mtu kama huyu ambaye Mungu anamtumia, ona umati mkubwa wa watu jinsi watu walivyomsubiri kwa shauku kubwa, alivyotamka yale maneno, watu walivyokuwa wakishangilia tena kwa sauti.
Mm.
Alafu kitu kilichonishangaza, wageni walikuwa wengi sana.
Ni kweli.
Yaani kama unaweza kusema kwamba labda namtafuta mwanangurumo yuko wapi, umuone, unaona watu wageni ambao nao walikuwa wana shauku pia kuweza kumuona Baba Mheshimiwa Nabii Dr.
Huwezi kumuona. Naam.
GeorDavie kwamba leo ataweza kutamka matamko gani ambayo yatafanyika.
Na
Baraka kwetu, yatafanyika yani kwamba yataweza kuhuisha hata imani zetu.
Yeah.
Unakumbuka pale Baba Mheshimiwa Nabii Dr. GeorDavie aliweza kutamka kwamba watu watakwenda kuinuliwa, jiji la Arusha litakwenda kubadilika, watu watapandishwa vyeo. Nakumbuka alivyozungumza kwa habari ya vyeo na wajasiriamali, watu walizidi kumshukuru Mungu. Unaona?
Natamka habari njema kwa wafanyabiashara wote, na natoa unabii kwamba siku zinakuja Arusha kutakuwa na maeneo ya biashara kama haya makubwa ya makubwa yaliyojaa kabisa biashara, ambapo kutakuwa na parking kubwa za magari kwa ajili ya watu wote. Hamtaonekana kama mmebanana namna hii tena. Nadhani nitamke baraka kwa ajili ya mji wa Arusha kwa wafanyabiashara wote mlioko hapa na mlioko mnaonisikiliza kwa njia ya vyombo vya habari. Mungu anarahisisha mzunguko wa fedha ili kwamba watu wa Arusha, kwa sababu nabii yuko Arusha, muweze kumiliki fedha zaidi. Mungu anarahisisha pia kwa ninyi ambao mmeajiriwa katika maofisi mbalimbali mpate haki zenu zote.
Na tukio lingine ambalo lilikuwa linanishangaza ni pale ambapo watu walipokuwa wanaingia labda Shoprite pale kufanya shopping, lakini wakitoka wakiona umati mkubwa wanauliza hapa kuna nini? Ni kitu gani kinaendelea mahali hapa? Lakini watu walipokuwa wakimuona nabii jinsi anavyotamka, maana watu walikuwa hawataki hata waone Baba Mheshimiwa Nabii Dr. GeorDavie anaondoka.
Yeah.
Kama hicho kitu hujakinoti.
Ya, ni kweli kwa sababu mimi nilibahatika kuzungumza na meneja masoko wa Shoprite na akasema kwanza kuna kipengele ambacho likizungumzia cha mama mmoja aliyekuhoji kwamba kwa nini watu wanampenda hivi huyu nabii, ukampa jibu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Nampenda. Ehe. Ndio.
Lakini pia hili swali alikuja tena hili swala alikuja kuliongelea tena meneja huyu mauzo wa Shoprite ambaye yeye alisema hivi, akasema kwamba kitu ambacho nimekigundua ni kwamba huyu nabii ni nabii ambaye watu wengi wanampenda.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi natamani kama ulivyosema kwamba watu walikuwa watamani aondoke. Alisema mimi natamani hata arudi tena, hata sasa hivi ameondoka lakini arudi tena, kwa sababu kuja kwake hapa katika duka letu ni neema.
Arudi tena. Ndio. Na ni kweli.
Unaona. Na isingetosha, mimi nimependa sana moyo wa nabii kwa sababu ni mtu ambaye anajua mazingira na kitu anachokifanya.
Ndio. Si unajua yeye ni kinywa cha Mungu, ndio maana mara nyingi lazima ataweza kufahamu pia.
Naam. Mbali na kufika tu katika eneo hilo hapo na kukutana na Watanzania wengi ambao walikuwa wanahitaji kumjua Mungu ama wanahitaji kumjua nabii na vitu kama hivyo, kwa sababu ule ni kama utambulisho.
Ndio. Ndio.
Kuna wengi sana walikuwa hawamfahamu nabii, lakini kupitia ziara hii hapa wameweza kumfahamu.
Ndio.
Alipita na akawa kama alikuja kwenye ile hali ya kawaida na kuanza kuingia dukani na kununua vitu kama kawaida.
Ndio. Aha, sawa kabisa. Ehe.
Hili zoezi pia lilinifurahisha sana wakati na vitu vingi zaidi ambavyo tulitamkiwa sisi kama watu binafsi, kuweza kubarikiwa baraka zile ambazo amekuwa akitubariki mara kwa mara.
Ndio.
Nabii aliweza kuhitimisha kwa Hilo na hatimaye kurudi katika eneo, kupanda katika gari lile la wazi na kuanza kupunga, kusalimia watu, kuwaaga na hatimaye kuelekea katika uwanja maalum ambao ulikuwa umetengwa kwa ajili ya yeye kuweza kutua na kuondoka kwa njia ya helikopta.
Ndio. La wazi, sawa. Ndio. Ni kweli kabisa. Basi mpendwa mtazamaji, huwa watu wanasema chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, lakini sisi kwa siku ya leo ndio tumemaliza mazungumzo yetu, lakini tunaamini kabisa na wewe umeweza kufaidi, umeweza kujifunza na umeweza kugundua kwamba kweli nabii yupo, na kama tunavyosoma katika maandiko kwamba mwamini nabii ili uweze kufanikiwa. Maana matamko nayo pia aliyoweza kuyatoa kwa ajili ya kuweza kubariki jiji la Arusha ni moja ya mafanikio kwa ajili ya wakazi wa jiji la Arusha.
Naam.
Sisi hatuna la ziada. Mimi ninaitwa Christina Ndagire.
Mimi naitwa Daniel Mngoma.